Nashukuru sana watendaji wa hapa kunipokea vizuri mpaka nilivyokuwa mjamzito, nashukuru sana. Kwa kusema kweli ujauzito ulikuja, lakini nilikuwa na hali mbaya, sina hela hata shilingi 10. Mume wangu kila ikijitahidi kuweka hela haziwekeki, lakini mimi nilishamwambia hivi, yaani mume wangu ujauzito sijui kama nitafika hospitali. Akawa amini, yani ananigombeza, anasema mimi nataka nitie aibu. Nikamwambia hapana, huwezi jua Mungu alichokipanga ni nini. Kwa kusema kweli siku aliondoka kaenda kazini asubuhi, mimi nikachukua nguo nikaanza kufua mpaka saa 3:30. Saa 3:30 nimechukua, nimekunywa chai, nimekaa. Ulivyokuja uchungu, sina hela, sina 15,000 ndani. Umekuja ule ujauzito umekuja jijini, hata dakika 15 hazikuisha, mimi nikajifungua ndani.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Kajifungua ndani.
Nikajifungua peke yangu. Nikafanya kila kitu mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikamwita mtoto wangu mmoja hivi, nikamwambiaje, mkubwa tu, nikamwambia hivi, na shilingi 1,000 kanunue vocha nimpigie baba yako. Kaenda kanunua vocha, nikampigia mume wangu. Kamwambia mimi nimejifungua. Alitetemeka tena
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Akamwambia hivi, wewe umefanyaje fanyaje? Mpaka leo akiniangalia hivi haamini macho yake. Nilikata mwenyewe kitovu, kila kitu nikafanya mwenyewe. Yeye zaidi alikuja kunipikia uji na maji.
Huu ni muujiza. Huu ni muujiza kabisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo tulikuwa tunasikia zamani kwa wazee wetu.
Nikamwambia hivi, Mungu ndo aliyokuwa anashuhudia haya. Nilikwambia toka mwanzo, ninachokiona mimi Mungu ananielekeza ujauzito sitafika wapi? Hospitali. Akasema sasa tukienda hospitali tunagombezwa. Kwa usema kweli nimeenda hospitali sijagombezwa, na niliwaambia ukweli. Na kila kitu mtoto wangu kapata chanjo. Nachoshukuru Mungu ndio hicho.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Jamani, nawashukuru waumini wenzangu, namshukuru mchungaji.
Ni Bwana.
Sina chochote mpaka saizi nina hali ngumu, kipato chenyewe kigumu, lakini shukrani yangu kidogo hiyo hiyo. Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Huu ushuhuda huu dada lazima tuimbe kawimbo kadogo. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Huyu Mungu, huyu Mungu Baba huyu Mungu ni Baba, Baba huyu Mungu ni Baba, Baba ametenda makubwa Baba ametenda mazuri we Baba huyu Mungu ni nani we? Huyu Mungu we, huyu Mungu ni Baba, Baba huyu Mungu ni nani we? Baba huyu Mungu ni Baba, Baba huyu Mungu ni Baba Baba huyu Mungu ni Baba, Baba huyu Mungu ni Baba, yelele huyu Mungu ni nani we?
Hiyo sadaka yako hiyo, hiyo sadaka yako. Leta hiyo sadaka. Leta hiyo sadaka.
Baba huyu Mungu ni Baba, Baba kama
Yaani mtu amejifungua mwenyewe, akafanya huduma zote mwenyewe, na bado ni binti. Hivi kwa karne hii ipo hiyo kitu? Huyu ni Mungu. Nasema ni Bwana alikuwa pamoja naye. Hebu rudia tena wimbo.
mtoto we Baba huyu Mungu ni nani?